Tume ya IEBC imekata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu wa kuitaka tume hiyo kumwidhinisha mgombea huru wa urais Reuben Kigame kugombea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Kulingana na uamuzi wa Jaji Mrima siku mbili zilizopita, kamati ya utatuzi wa mizozo ya tume ya IEBC ilikiuka haki za Kigame chini ya sheria kuhusu watu wenye ulemavu. Kulingana na IEBC, utaratibu unaohitajika ili kutekeleza maagizo hayo huenda ukatatiza uchaguzi wa urais huku zikisalia siku 19 kabla ya uchaguzi mkuu.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema mchakato wa kujumuisha jina la mwaniaji urais huru Reuben Kigame kwenye karatasi ya kura ya urais unahitaji muda wa siku 30. Tume ya IEBC inatarajiwa kujumuisha uchapishaji upya wa wagombea wa urais kwenye gazeti rasmi la serikali. Ujumuishaji wa mgombea mpya wa urais na mgombea mwenza wake kwenye karatasi ya kura unahitaji kulainishwa upya kwa mfumo wa usajili wa wagombea. Ulainishaji upya wa mfumo wa kuwasilisha matokeo ya kura na vifaa vya usimamizi wa uchaguzi vya KIEMS katika kaunti zote 47 na ughaibuni. Kuundwa upya kwa kijitabu cha uchapishaji, uchapishaji upya, upakiaji na usafirishaji upya, ambapo tume ya IEBC imesema wasimamizi wa bohari wamesema hawawezi kutekeleza shughuli hiyo katika muda wa chini ya siku 30. Gharama ya kupanga mizigo upya ni shilingi milioni 971. Tume ya IEBC imesema pesa za kufadhili mchakato huo hazijajumuishwa kwenye bajeti ya tume hiyo. Tume ya IEBC ambayo imekata rufaa ya kupinga uamuzi wa mahakama kuu uliotolewa tarehe 18 mwezi huu imesema inaweka matumaini yake katika mahakama ya rufaa ambayo imetoa maelekezo na kwamba suala hilo litasikilizwa Alhamisi. Kigame alizuiwa kugombea urais kwa madai ya kukosa idadi inayohitajika ya wafuasi. Hata hivyo, mahakama kuu imesema Kigame alijikakamua vya kutosha katika kutii masharti yaliyowekwa na kwamba idadi ya wafuasi aliyowasilisha inatosha. Kamchemenza, Darubini.